إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ndugu zangu, maamkizi mema ni ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nikiwa naendelea kujaribu kujihusia mimi na kuhusia ndugu zangu ili tuweze kujicontrol, kujijua, kujichunguza ili tuweze kubakia wale wale viumbe watukufu walioumba na Mwenyezi Mungu. Kwanza ningependa kukurudisha kwenye Surat al-Baqara kujua utukufu wetu sisi kuanzia kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, tunakumbuka sisi wote Mwenyezi Mungu alipowatangazia raia wa peponi ambao hawajulikani, hesabu yao ni kubwa sana, ni kubwa sana. Usiseme mchanga wa baharini au majani ya nchi kavu, hapana. Idadi ya viumbe walioko peponi ni idadi kubwa sana, hakuna anayejua ila Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tizameni wakati Mwenyezi Mungu alipompa Adamu cheo pasenti ndogo ya cheo cha Mwenyezi Mungu, akawaamrisha raia wa peponi wamsujudie Adamu. Wallahi, kila kiumba njifikiri hivyo, tungebaki na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumpenda Mwenyezi Mungu. Anatupenda zaidi kuliko tunavyojipenda. Sasa tazama sura hii, raia wasiokuwa na idadi wanamsujudia kiumbe moja Adam. Mwenyezi Mungu alibakia peke yake ndiyo hakusujudu, viumbe wengine peponi wamesujudu. Akakataa Ibilisi, akalaniwa, akafukuzwa. Baada ya sijida kama hiyo, sasa Mwenyezi Mungu anataka kuwafasiria viumbe raia wa peponi. Anawaambia, anawaelekea, anawaambia, ebu nipeni ujuzi wenu kwenda kwa viumbe wangu. Nini viumbe wangu mnajua? Wakasema, ya Rabbi, hatuna ujuzi wowote isipokuwa yale unaituambia ndiyo tunajua, yale hukutuambia hatuwezi kuyajua. Sasa Mwenyezi Mungu kisha tayari kisha onyesha udhaifu wao. Sasa namtukuza tena mara ya pili Adamu alayhi salatu wasallam. Baada ya kumsujudia anamtukuza tena, kumpachika elimu, kun fayakun, kampachika ujuzi. Kisha akamwambia Adam, ambiuhum biasmaihim, Adamu wape habari ni watu gani viumbe wangu. Adam akatatarika na kusema na kusema na kusema na kusema zaidi ya kusema, hadi alipomaliza Mwenyezi Mungu akasema, alamu aqul lakum inni a'lamu ma la ta'lamun, sikuambieni nyinyi kama mimi ndio ni ujuzi kama najua msivyovijua. Mbona huyu kiumbe huyu Ibilisi amdharau kwamba ameumba ndani ya udongo, yeye ameumba ndani ya moto ndio bora, kumbe hamna lolote. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya kumlani Ibilisi adui yetu na adui baba yetu, akatutangazia, a'udhu billahi minash shaitani, inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, shetani huyu ni adui yenu, mchukueni kama adui, msimfanyie maskhara.
Chukueni kama adui, mjitayarishe kupambana na adui. Manake jambo la kusema jamani, huyu ni adui yenu, jamani, mchukueni kama adui, manake ni adui ni kupigwa vita. Usimtanie adui kurarua. Sasa yeye anatupiga vita, sisi tunamchekea, tunamfanya rafiki yetu, na kwa anatupeleka ndani ya jahannam. Sasa hili nilikuwa ni utangulizi, nafasi ya kusoma zile aya za hutubatul haja Mtume alikuwa akipenda kusoma, kwa sababu ile ni sunna, sio faradhi. Kwa hiyo nimeweka neno hili tuwe tunalikumbuka kila mara, tuna adui na anatupeleka motoni. Sasa jamani, kama tunaogopa huyu moto tunao hapa uliyezimishwa mara 70 ndani ya bahari, tutaweza huo moto mama yake na moto wa jahannam kuingia? Tuitahidi kumpiga vita shetani, tuwe mbali na shetani. Huyu ni utangulizi. Sasa leo mada yangu ni mambo gani yanamfanya binadamu kusahau kujikumbuka na kujichunguza. Hebu kwanza nikupeni mfano kidogo tunaujua karibu binadamu wote. Hata mtoto mchanga amezaliwa, akiugua analia, anaumwa, anatonga. Tunampeleka kwenda kumpimisha na kumtafutia daktari na kumpatia madawa. Mtu mzima anaugua, anatonga. Sasa anakwenda kwa mganga, wanamfanyia vipimo, wanamfanya control mpaka wajue ni ugonjwa gani anao. Sasa hizi imani zetu jamani zinahitaji control, na control ya imani zetu haituombe pesa, haituombe kusafiri kwenda kwa daktari. Ni sisi kubakia na kwa Mwenyezi Mungu, kujua imani iliyokuwa nzuri, iliyokuwa nzima, ambayo si imani haina ugonjwa, imani haikufa, imani ni nzima, kwa sababu wanachuoni wamekwisha fasiri roho zetu, imani roho zetu ambazo ndizo zina imani, zina ni chombo cha imani yetu, ni zina namna tatu: namna ya roho ambayo ni nzima, qalbu salim, roho ambayo imeugua, qalbu marid, roho ambayo imekufa, qalbu mayit. Hivi vitu lazima tujichunguze, uelewe imani yangu nzima, tutajuaje? Sasa hapo hapo na kurudishia kwenye mfano niliotoa. Mwili wako unapokuwa unaumwa, unasikia maumivu. Unaweza, kuna ugonjwa wengine unaweza kuwa usikie maumivu, lakini unaona dalili kwamba kuna ubovu. Unaweza kutokewa na maupele mwilini, hausikii unauma, lakini vipele vinatokea mwilini. Haya, unaweza kugua kichaa, ukawa unajifikiria, unaambia watu mimi mzima, si moja mwenda wazimu, si hivi, unasema na maovyo. Watu ambao wewe sasa umekwisha kuwa mgonjwa, hata ugonjwa wenyewe haukuruhusu kujijua, mpaka wale ile familia yako wakuchukua, wakufunga kamba, kupeleka kwa mganga, uanze kupewa dawa za kukulaza usingizi mpaka akili yako itulie. Hii mifano, twende kwenye imani yetu. Tumekwisha elewa kwamba roho zina namna tatu. Roho ambaye ni salama kabisa, roho nzima nzuri, na roho imeugua, na roho imekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mfano kwamba roho yetu hii ndiyo kama vile kiongozi wa mwili mzima. Anasema kuna kinyama ndani ya mwili wako Kinyama kikikuwa ni salama, mwili unakuwa salama. Kinyama kikiugua, mwili unaugua, nafsi inaugua, binadamu anakuwa ni mgonjwa. Naam. Sasa wewe binadamu unapokuwa unaona nafsi yako inapenda vitu vichafu, tayari unajua ni mgonjwa. Nafsi yako inafanya maasi mengi, madhambi mengi. Madhambi yanajulikana kwa sababu ni vitu vibaya vinaleta ubaya ndani ya nafsi yako. Mfano gani? Wewe unapokuwa unafanya maasi, wewe unaiba, wewe unasegenya, wewe unadanganya watu, unakuwa na zile alama za unafiki tatu. Idha hadatha kadhaba, unapozungumza na watu unapanga maneno ya uongo. Wa idha tumina khana, ukiaminiwa kuna jambo, ukipewa bana amana hii mfikishie fulani, unahuni, unaipeleka amana, unaifanya unavyotaka. Unapoahidi ahadi yako uitimize. Idha wada akhlafa, maana hizi ni alama za kuwa imani mbovu. Sasa wewe unapoona wewe unafanya maasi, si maasi ni mengi sana, wala siwezi kuyataja nikamaliza. Huyo uzinifu naanza wapi? Uzinifu naanza huko kwenye mnakwenda sinema, uzinifu naanza kwenye huko mnakutana wanawake wako uchi. Wewe unafikia kwa maisi Muislamu anakuambia bwana, mke wangu anataka mcheze naye, na yeye amemleta yeye yuko uchi. Sasa unaanza kucheza na mwanamke yuko uchi tayari. Hata kama ulikuwa ni Muislamu mzuri, na nafsi itaanza kupata uchafu mpaka siku moja huyu mwanamke utamkimbia kimbia, siku moja utamtamani, au mfano wake. Hii mifano hii ndio ile Mungu anasema ina shaitana lakum adu fatakhidhuhu aduwa, shetani adui yenu msimchukue kwa mizaha, mchukueni kama adui kweli. Sasa huyo ni mfano nasema mwanzo wa kujichunguza ni lazima uje uwe na hisi, ujue kwamba uwe ni mgonjwa. Wewe unapokuwa na viupele ndani ya mwili unakwenda kumtafuta mganga. Sasa unapokuwa na viupele kwenye imani yako, ndivyo hivyo viupele hivyo, huyo uongo, huyo utesi, wewe unafuatana makafiri, na makafiri na wajua ni maadui ya Mwenyezi Mungu, hawapendi Waislamu, hawapendi Uislamu, wanapiga vita dini ya Mwenyezi Mungu. Wewe unafanya ndio marafiki zako. Tayari ujielewe kwamba imani yako sio nzima. Na ukumbusheni mazungumzo ya leo, tunataka kuchunguza sababu gani zinatufanya sisi tusijicontrol. Huwezi kujicontrol kwa sababu wewe mbovu. Inabidi pengine ukamate ufungwe kwamba upeleke kwa mganga, lakini kama unaweza kujicontrol utajipeleka kwa mganga mwenyewe. Mganga nani? Hutoe mapesa. Mganga ni Mwenyezi Mungu. Rudia kwa Mungu. Kama wewe unafatana na makafiri, jaribu kufatana Waislamu. Wakunu ma'a sadiqin. Manake Mungu anatuhusia tuwe na watu wa kweli, marafiki zako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arajulu adini khalilihi, binadamu utakwenda kuwa na tabia kama za rafiki yako. Falyanzuru ahadukum man yukhalilu, ni lazima kila mmoja wenu atizame nani marafiki zako. Marafiki zako Waislamu, marafiki zako mnakutana msikitini, marafiki zako wanaswali kama vile unavyoswali, wanafunga kama vile unavyofunga. Rafiki zako wanakuamrisha jambo la kheri, warafiki zako wao tabia zao Unapofatana unaona ni watu wa kheri, ni Waislamu. Wewe unafatana na watu ambao si Waislamu, au wewe unajijua wewe peke yako, hujaingia msikitini kuwa na watu wa kweli. Watu wa kweli wanapatikana msikitini, watu wa kweli wanapatikana kwenye tabia za Kiislamu. Hiyo mikutano ya Kiislamu, hiyo mihadhara ya Kiislamu, hivi vijana wetu wameanzisha mambo ya call conference. Wewe una mtu akikwambia bana kuna call conference, umekishaisikia, haujapenda kusikia call conference, manake tayari ujijue kama kweli shetani amekwisha kudasa. Hebu kwanza sikiliza Mwenyezi Mungu anavyotueleza aya ya 15 Surat al-Fatir. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nas, enyi binadamu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni wahitaji, nyinyi mnahitaji, mnamhitaji Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, hata huyo uhai wetu, huyo ulimi wako, hayo macho yako, hivyo vitu yani wewe uhai wako umezawadiwa na Mwenyezi Mungu na unahitaji Mwenyezi Mungu ndiye akusaidie katika uhai wako. Wallahu huwal ghaniyul hamid, na Mwenyezi Mungu ndio hahitaji kitu kwetu, hahitaji kitu kwa kiumbe. Sasa wewe unapojihisi kwamba unamhitaji Mwenyezi Mungu, mwite Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ndiyo manake unaanza kujielewa wewe ni mzima, lakini wewe unaona siku inapita haukuswali, au unakuja uswali vipindi vitano mara moja jioni, umetoka kazini, umekusha tayari ukishaipenda dunia kuliko yule aliyekupa huyu hai. Wewe unakwenda kufanya kazi kwa sababu uko hai, lakini sasa Mwenyezi Mungu akikufisha utakwenda kazini. Mwenyezi Mungu akikuingiza hospitali mwaka mzima, uko mzima, utakwenda kwa kazi, utakwenda kukusanya hizo hela. Rudia kwa Mungu, rudia kwa Mungu. Sasa sababu za kurudia kwa Mungu, kwanza wewe tizama hii sura iko kwenye fungua Qur'an, usome sura Dhariyat aya 56. Mungu anakuambia wama a'udhu billahi minash shaitani rajim wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kazi tuliyoumbiwa, kazi tuliyoletewa hapa kwenye uhai tunajivunia, kazi tuliyoumbiwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nini maana kumwabudu Mwenyezi Mungu? Kubakia na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu aliyekupa huyu uhai. Ndiyo inataka uwe na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, ndiyo kumcha Mwenyezi Mungu. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumsikiza anavyokuita, kumtia anavyokuamrisha, kumpenda kama vile kumpenda, ujitahidi. Huwezi kumpenda kama nilivyokupenda, kwa sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu ni makubwa sana, wala hatuwezi kuyafikia. Lakini mpende Mwenyezi Mungu hata kiasi unachoweza. Sasa ukiona kazi uliyoletewa hujaifanya, ujielewe kwamba wewe ni mbovu. Sasa mimi hapa natoa mfano. Jamaa mmoja ndiye kakuta wewe homeless, una chochote, una lolote, kakuchukua kakuweka kwenye factory yake, kakuweka kwenye benki yake, wewe amekufanya wewe ndiye kiongozi, mshahara mkubwa, mshahara mzuri, halafu anakuita umwitike, wala hukumbuki kama yupo hata siku moja, hujamuwaza, hujamshukuru. Sasa unajielewa kwamba wewe utaendelea kweli kutumia kwenye hii kampuni na mshahara utaendelea kupata, mshahara utakatwa bwana, mshahara utakatwa, urudie kwenye homeless wako. Sasa kwa Mungu hakuna kurudia. Afadhali binadamu mwenzako, kwa sababu ni binadamu mwenzako, ni bosi wako, lakini binadamu mwenzako unaweza kumkwepa, ukaambia mimi sitaki kazi yako, ukajirudia kwenye homeless kama unawe utaweza. Lakini Mungu Mwisho wa aya surati, mwisho wa aya surati Juzu Amma, surati Nas, mwisho wake anasema Mwenyezi Mungu, ya laitani kuntu turaba. Huko siku ya Kiyama ukiona wanyama na vitu vingine sio ambavyo havikuamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu inageuzwa mchanga, upepo na virusha. Sasa unatamani, Mungu wangu, ningekuwa na mimi mchanga ni kiumbe hovyo nikigeuzwa mpanga ni mchanga. Wewe ulikupe ulipelea wewe binadamu mwenye akili, mwenye hivi mwenye hivi, vile baba yetu alivyoamrishwa na wewe ubaki na heshima yako, uje ukaingie peponi upate heshima, ujue mahali pa kwa Adamu peponi. Sasa umejivuruga mwenyewe, paka umejiangusha mwenyewe. Sasa unakuwa huna la kumlaumu Mwenyezi Mungu. Amekufanyia wema, kakupa uzima, hakukuomba thamani yake. Sasa anakuita umwitike, anakupa amri ya kujisafisha. Maanake Uislamu, faida tunayopata kwenye Uislamu ni kuwa kiumbe mzuri, msafi kwa tabia. Mungu akupende, una tabia nzuri. Jirani akupende, una tabia nzuri. Hata mke wako aelewe kama mume wangu ana tabia nzuri, jamani, mke wangu ana tabia nzuri. Ba watoto wakujue, oh baba, baba, I love you baba. Hata kwetu kama hatutaji I love you, lakini unaona watoto wanamsogelea baba yao, watoto wanakwenda manake wana mapenzi, unaona kama watoto wanakupenda, lakini wewe utakuwa mlevi. Watoto wana shida njaa, wewe pesa ulizokuwa nazo wewe unazipeleka kwenye kulewa. Sasa unaona kama watoto watakuelewa kwamba huyu baba yetu kwa kweli anatuumiza sana, maanake pesa zote anazipeleka kwenye kilevi, hata mama hapati hela za kuhemea. Watoto mkisha kuelewa kama ni mtu mbaya. Faida ya Uislamu tunaipata ni kuwa uwe mtu safi. Manake Uislamu ukufanye wewe ufuate Uislamu uwe mtu safi. Manake hii aya 56 ambayo tunaikuta kwenye surati Dhariyati, tukumbuke tunaikumbuka kwamba tumeumbiwa kazi na mshahara tumeambiwa ni mshahara wa ajabu. Manake anasema Mtume, aada Allahu lilmu'minina, Mwenyezi Mungu amewatayarishia raha huko peponi wale Waislamu wazuri. Ma ainu raati, vitu ambavyo macho hajakupata kuona, wala sami'at udhun, hata kusikia masikio hayakupata kusikia. Sasa wewe unapokuwa haujamkumbuka Mwenyezi Mungu, sasa unataka Mungu akufanyie nini? Kazi uliyoumbiwa huifanyi. Wewe unajitia kutafuta riziki, riziki kakufanyia garanti atakuruzuku. Uwe naye tu, riziki yako ipo. Zangu, hebu sikilizeni niliyoyaona mimi mzee wenu. Mtu maskini katika nchi zetu za Kiafrika anazaa watoto 10, wote wanakuwa na wanasoma na wao wanakuja na wao kuzaa watoto 10. Mtajiri mkubwa hapa nchi za magharibi hataki watoto. Anasema ukizaa watoto zaidi ya wawili umepata mshkia, umepata taabu kubwa. Maana yake nini? Tajiri mwenye mapesa mengi anashindwa kuwalea watoto wawili, wanampa taabu. Maskini Afrika ni ya watoto 10. Nini maana yake? Sisi viume ni tuko Mwenyezi Mungu atufanyia garanti. Garanti Riziki yako Mwenyezi Mungu atakupa, lakini pia msikilize na yeye yani anayekuamrisha. Sasa usije ukasema riziki yako iko kazini. Kazini ni kwenye riziki inapita, lakini riziki yako inatoka kwa Mwenyezi Mungu, haitoki kazini. Usije ukanywa chai ukafikiri chai ndio imepiga chai, kikombe ndio kimepiga chai. Hapana, chai imetoka kwingine. Sasa riziki inatoka kwa Mungu, inapitia kwa tajiri wako. Sasa narudi tena, sababu zinazotusahawisha kujifanyia kontrole ni kuwa tunajikalia, hatujui kama tunaumwa. Sasa binadamu hiyo, ukiwa kama hujui kama unaumwa, utakwenda kushituka, mpelekwa hospitali, unanyanyuliwa na unapelekwa na ambulance, kwa sababu haukujua tangu siku nyingi kama wewe unaumwa. Sasa wewe ukija pelekwa hospitali kule ndio utakwenda sasa kujuta. Mganga anakuambia haya magonjwa yamekupata siku nyingi, kwa nini haukuenda na mganga? Utasema oh, hapana, mimi sikuona na mganga. Kwa nini? Mimi nilikuwa sijui kama naumwa. Haya mapya alikuwa hayuko mwili wako, yameanza leo. Mimi nilikuwa nasikia haya mapili hayaniumi. Sasa wewe umeuma siku nyingi, haukusubutu kujijua kama unauma na kutafuta mganga. Mambo haya makosa yanarudi kwako na majuto yanarudi kwako. Majuto yanarudi kwako kwa sababu wewe uliuma siku nyingi wala hakujijua, hakujua kama unaumwa. Sasa watu wanakuwa wanasema, jamani, fulani kweli kumbe amepelekwa hospitali, tulikuwa tunaambia hataki kusikia. Ndio haya haya vijana wametayarisha mihadhara, sijui conference kwa sijui nini, watu hawataki kusikia. Sasa wewe utajuaje kama ni mgonjwa wakati hutaki kusikia? Watu wanakuambia jamani, kuna magonjwa yameingia, Ebola imeingia, ukinaua watu, wewe unajiendea vile unavyotaka, unajirudia vile unavyotaka. Sasa unakuwa ukienda kukumbwa, ukishaingizwa hospitali, majuto ni mjukuu, si mtoto wako, ni mjukuu. Sasa mada yetu ni kujichunguza na kujua namna gani tunaweza kujijua kama sisi ni wagonjwa na namna gani tunaweza kujirekebisha. Namna gani tunaweza kujirekebisha. Mungu ametoa mifano mingi, kaeleza maneno mengi. Hiyo haya limeitoa ya kueleza kwa Mungu hatuhitaji, si ndio tunamhitaji. Bado tunakuta mahala pengi, hata katika surati Luqmani ukiwa unaweza kuikuta, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu, wa man yashkuru fa innama yashkuru li nafsi, yule ambaye atakayemshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu kukupa uhai, ukawa hai, ukawa unakwenda unarudi, ushukuru Mwenyezi Mungu. Wa man yakfuru, sasa ukifanya kinyume, hutaki kumshukuru Mwenyezi Mungu, manake neema za Mwenyezi Mungu hauzijali, unazikanyaga. Huyu uhai wako hautaki kukubali kwamba Mungu ndiye amekupa uhai kwa zawadi yake mwenyewe. Sasa anasema wa man yakfuru fa inna Allah ghaniyun hamid, yule ambaye atakayekufuru aelewe kama Mwenyezi Mungu hamuhitaji. Mungu ni mkwasi, anakitosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kule kuwa Mwenyezi Mungu anakitosha hakuhitaji. Hebu sikiliza, watu ambao walikuwa wameamka, wanaelewa huyu uhai. Si tunahangaika, nasema kama sikutumika siwezi kuishi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaamka asubuhi, anauliza nyumbani kwake, jamani, mna chochote? Mna chakula leo? Wanamwambia ya Rasulullah, hatuna chakula. Alafu anawaambia sio kwamba pige simu kwa fulani Jamani bado leo sina chakula nyumbani bwana, nipe dola 50 hapo, sijui nipe faranga 100 hapo niweze kuhimilia watoto wangu hawana chakula. Mtume anasema nini? Nini jambo la kuweza kufanya ni kitu gani jamani? Kama hakuna chakula mimi nafunga. Ni kuambia jamani, tusije tukashinde njaa, njaa yetu kawa ni njaa, hatuna faida na njaa yetu. Mungu huyo ndiye hakutaka leo tule, niyo turuye kwa Mungu yule yule. Mungu Mtume anasema kama hakuna chakula nyumbani mimi nafunga, siwezi kushinda njaa bure. Anafunga. Sasa sisi ni kuamka tu nakimbia kusema mimi kama sikwenda kazini siwezi kula. Jamani, kuna baba Kabwera na miaka na miaka hatumike na anakula watoto wake. Sawa, usije ukaseme si tunapendelea kila mbele sisi wetu kina baba Kabwera, lakini hata kama hukuwa baba mama, lakini fanya kazi baada ya kuswali. Hebu sikia Mungu anavyosema katika sura ya Juma. Aya hii napenda kuitoa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Na huko katika sura ya Juma aya kibani cha aya hiki inaanza kusema fa idha nudiya lisalati min yaumil jumaa, swala ukisikia adhana, jamani, fadharul baya, acheni dunia, acheni ipe nyongo dunia, ipe mkongo dunia. Wadharul bay, mje mkaswali. Nenda kuswali bwana, nenda kwa Mungu bwana. Wewe unaendelea kununua na kuuza, unaendelea kufanya kazi kwenye hiyo benki yako, kwenye hiyo factory yako, na wakati adhani imetoka, Mungu anakuambia nenda bwana, nenda kaitike adhana. Aidha qudiyati salatu, sasa swali ikiisha ndio uende kazini. Hii mifano tuitoa, lakini leo tunazungumzia vitu vinavyofanya binadamu ajisahau. Ni kwamba hatutaki kujitizama, hatutaki kujielewa kwamba sisi ni waovu, sisi ni waovu. Na Mungu anasema shetani adui yenu. Sisi hatutaki kumfanya shetani adui, tunafanya shetani ni mpenzi wetu, na huyo huyo shetani anatuletea haya magonjwa ya kuharibu imani zetu. Sasa jambo kubwa ambalo tunajua kulifanya, jambo la kusema sisi tuingie tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu, kazi yetu iache. Maanake kazi yetu ni kutafuta riziki, wala hatujarudia kwenye yule anayegawa riziki, wala hatujui kama riziki yetu inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hatujui kama riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hili ndio linatuletea sababu kubwa ya kusahau kujifanyia control. Na tukigusia kwenye mambo ambayo yanaweza kumsaidia mtu kufanya control. Hebu kwanza tunaelewa kwamba watu wa bora wako namna tatu, na riwaya ambayo nayo inaweza kueleza watu wane. Mtu wa kwanza ni mwalimu anayefundisha watu mambo ya kheri, anayewaita watu kumkumbuka Mwenyezi Mungu, anayewaita watu kuambia jamani, tunaweza tukafa, tutakwenda kupata hasara huko mbele ya safari yetu. Sasa wewe uwe mwalimu, hauko mwalimu, uwe mwanafunzi, talibul ilm. Manake mtu akichukua njia ya kwenda kutafuta elimu, Mwenyezi Mungu tayari kisha mtayarishia njia ya kuingia peponi. Na Mtume anasema mayuridillahu bi khairan faqihu fi dini, Mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia ni huyu ambaye anaelewa dini yake. Sasa wewe ukiona mwezi, miezi, miaka hujatafuta elimu, wala hujasikia hata mihadhara, wala hujasikia hata hiyo conference call yenyewe, wewe unajifikiri kwamba kweli imani yako itakuwa nzima wakati chakula imani unaipa nyongo? Wewe unajua tu kutafuta vyakula vya mwili wako, hujatafuta vyakula vya imani. Kutafuta chakula imani ndio kinafanya wewe uwe na imani, ndio kinakufanya wewe ujijue kama imani yangu imekuwa dhaifu leo, manake wewe unaswali kila siku. Sasa unapoona haukwenda kuswali, unajielewa kwamba mimi niko vibaya. Anasema kwenye hadithi ya Abi Dharr, hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu ali Nabii sallallahu alaihi wasallam, anasema ya amu, hii ni hadithi kudusi, anasema ya ibadi inni haramtu dhuluma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu ya ibadi kullukum dhallu ila man hadaitu fastahduni ahdikum ya ibadi kullukum ja'iu ila man at'amtuhu fastat'imuni at'imukum ya ibadi kullukum har ila man kasautu fastaksuni. Hadithi ni ndefu inaendelea. Mungu anatuonyesha wema wake kwetu na vile anavyotupenda. Anataka na sisi tumpende, anataka na sisi tumpende. Anatueleza kwamba yeye ndiye ametuumba, lazima tujielewe kama ni yeye ndiye ametuumba, anatupa riziki, tuelewe kama yeye ndiye anatupa riziki na tumuombe riziki. Yani kule kujionyesha kama sisi ni wahitaji kwake, hiyo ni ibada, hiyo ni ibada. Sasa unapokuwa una siku, una miezi, una miaka, wala humjamkumbuka Mwenyezi Mungu, utajielewaje kama wewe ni mzima? Lazima ujicontrol, ujirudie, ujifikiri, ujijue kwamba unaishi na watu wazuri, sio uishi na watu wabaya. Pia jambo ambalo ningependa kuzungumza kabla sijasahau ni kuelewa kwa Mwenyezi Mungu amejisifu kwamba ana huruma sana na sisi. Sasa usije ukasema mimi pengine nimekuwa mbaya zaidi, ukawa Mwenyezi Mungu ana huruma sana. Unaporudi kwake Mungu anafurahi sana. Unaporudi kwake Mungu anafurahi sana. Kitu kinamuuzi Mwenyezi Mungu ni wewe kuendelea, wala usimkumbuke yeye. Yeye ndiye akukumbuke, wewe usimkumbuke. Hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anasema, jamani, tuelewe vitu hivi vitamu tunavyovifuata. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na Anas bin Ibrahim Ipani, hiyo hadithi ameipata, anasema hufati jannatu bil makarih wa hufati nar bishahawati. Ujielewe kwamba kama wewe unapenda sana vitu vizuri vya kidunia, anasa za dunia, uelewe kwamba vitu hivi vizuri vinaweza kanipeleka ndani ya jahanamu. Vile vitu ambavyo unaviona huvitaki, ni vitu vizito, ni vitu hivi. Kule kuamka usiku wa manane, wenzako wamelala kwenye timu mbele ya TV mpaka saa zenyewe za kuamka kuswali ndio wanalala. Wewe ujue kwamba hizi raha unazozifuata hizi, hufati jannatu bil makarih wa hufati nar bishahawati. Hivi vitu vya shahawati, vitu vinavyoifurahisha nafsi, uelewe kama ni njia ya kwenda motoni. Wa hufati nari bishahawati. Hii hadithi ya Abu Huraira, hata Anas pia ameitoa hii hadithi. Sasa kama unajielewa vitu vya maraha maraha, wewe unataka wewe uwe na nyumba nzuri duniani, nyumba hii utakaiacha, usiwe na nyumba peponi ambayo nyumba utakwenda kuishi milele huko. Tayari akili yako imekwisha kwa chini, miguu juu. Na hufati jannat bil makarih, vile vitu ambavyo unaviona ni vizito, ndivyo ndio njia kwenda peponi. Zile manake wenzako wakifungua TV, wewe unakwenda kulala. Baada ya ishai, Mtume alikuwa anasema baada ya kusali ishai ni kulala, ili kabla alfajiri usingizi utakuwa umekwisha, unaamka vizuri, unasikia raha, unasikia vizuri. Ndio sawa saa za wacha Mungu. Sasa vile vitu vinakupelekea maraha, kuwa na nyumba nzuri, lazima mpate hela za kununua nyumba nzuri, uwe na gari nzuri, lazima mpate hela za kununua gari, lazima utumikie usiku na mchana, usiwe na wakati wa kufanya ibada. Maanake Mungu ndio mweke kando, dunia ndiyo iweke mbele yako. Tayari hizo raha unazipata hizo ndiyo njia kwenda motoni. Hufatil jannati bil makarih, vile vitu tunavyoona ni vizito, ndio njia kwenda peponi. Sasa jamani, tuamke, tujirudi, tujirekebeshe ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake nikitoa mifano tu, inaona mifano ni yuko karibu sana. Mfano yuko karibu sana, na mwenye kutaka kuchukua mfano mzuri tu, wewe tu chukua Mungu anapolingania watu kunu maswadiqin. Lazima uwe na watu wazuri, uwe na watu wazima, uwe na watu wa kweli, mtu mkweli, Muislamu mkweli, Muislamu anayesimamisha swala, Muislamu anayefunga, Muislamu anayeonekana mwanaume yuko msikitini, ndio mwanamke anaruhusiwa kuswali. Mwanamke anapata ujira kwa kuswali nyumbani, kwa sababu si vile Mungu hakupenda wanawake mabarabarani. Hapana. Jambo ambalo nimeulizwa tu na marafiki zangu kuniambia, sasa Sheikh, wewe unaona hapa kama tunaishi hizi za kimagharibi, sasa wewe kama kutumika wewe na mke wako mtafanya nini? Mimi nilikuwa nimewaambia tu kwamba jambo la wewe baba kuamka unakwenda kazini, mke anaamka anakwenda kazini, watoto wanapelekwa kwenye nafasi ya kuwachunga. Jamani, kwa kweli jambo hili usifikiri kama ndio tulioumbiwa. Tumeumbiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hatukuumbiwa kushughulikia kazi, kutafuta riziki baada ya kuswali. Hii sura ya Juma, hii aya ambayo nimeisoma mbele hapo ya kusema faidha qudiyati salatu, unapomaliza kuswali ndio ukatafute riziki, sio uswali baada ya kumeshinda kwenye riziki uchelewe kuswali. Mpana jamani, kwanza mswali. Faidha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Kwanza nenda kaswali, ukishamaliza kuswali ndio sasa wewe ukatafute riziki. Mwenyezi Mungu akuwekea riziki mara fulani, wewe nenda kapapasi papasi tu unaipata. Mungu amekushaiweka na ameiweka kwenye nafasi, anajua utaipata tu. Lile Mwenyezi Mungu alishaipanga halipanguki. Wewe ukisha swali tu pita pita tu kidogo, ni bahari riziki yako tayari. Kuna watu wanafanya kazi mbili Tatu kama hizi nchi za kwetu za magharibi. Kuna mkuta iko pale pale tu, hana lolote. Kuna mtu ambaye wala anafanya ibada zake, anakwenda kufanya kazi, anapata riziki yake. Ukihesabu unakuta ni pesa ndogo, lakini pesa ile pesa ndogo Mungu anazitia baraka. Bwana we, utamkuta na vitu, anamiliki vitu kutoka mwisho wake mdogo, Mwenyezi Mungu anambariki mpaka zile pesa ndogo anazopata zina baraka. Unaweza kukutana mtu anafanya kazi mbili, anapata mishahara mikubwa, vivyo vitu vyote anavyovitafuta vyote hamna takizima, vyote vinamharibikia. Mtu anunua gari mpya kila siku gereji, mtu anakuwa na gari nzee wala hajaharibika tu, gari inazidi kwenda tu mpaka mtu mwenyewe anaichoka gari basi, lakini tayari Mwenyezi Mungu kishaweka baraka. Sasa jamani, habari ya mwanamke na mwanaume kuswali wa hapana, kwenda kukazi, hizi ni habari gani? Sheikh, tuambie tufanye nini? Sasa jamani, nije nikaseme uongo? Dini na Mwenyezi Mungu siwezi kuigeuza. Mungu amependa mwanamke abakie nyumbani, bwana ndiye atoka shughulike. Hiyo ndio pale kwa Mwenyezi Mungu. Sina namna ya kubadili, wala sina namna ya kukwepa, wala sina namna ya kuweza kusema nipambie au nitafute njia ya kusema oh, maanake utafanya nini baada? Lazima mwanamke naye aende baada, lazima mwanamke naye hapana. Mpango wa Mwenyezi Mungu ni kuwa bwana aende afanye kazi, mshahara wake mdogo, Mungu anakupa baraka, watoto na mke na famili kubwa, mshahara wake mdogo, Mungu anakubariki, unakuta raha nyumbani. Sasa unakwenda kuona mwanamke na mwanaume wote wanakwenda kutafuta dunia, ibada hamna. Sasa unafikiri hawa watu ndio wana raha? Maanake tunasifu kama hawa watu ndio raha, mke anatumika, mnatumika, kila mtu ana gari nzuri na hivi na hivi, vitu vyote hivi tunakufa kesho, tunaviacha hapa hapa, tunakwenda kule kujuta. Sasa tusije tukamuuliza shekhe aweze kubadili aya za Mwenyezi Mungu. Kutoka mwanamke kutoka nje kwenda kufanya kazi, ufanye kazi benki, huku unakaa na unatumika na wanaume, huku mnashinda mnacheka na wanaume, mnashinda mnazungumza na wanaume. Huwezi kufanya kazi huko ukasema mimi nitajichunga. Mwanaume mwenzako mnatumika naye, saa nyingine anaweza kupita akakuchekea na ukamchekea, tayari maasi na madhambi. Unaweza kutumika na mtu mwaka moja, miwili, mitatu, minne, mitano, unamkuta unakuwa na mapenzi kuliko mume wako. Siku moja nakutekenya. A'udhu billahi. Sasa mimi jamani, mnataka niwaambie nini? Nimeuliza swali, je, Sheikh, kweli utakosa kutumika na mke wako mtafanya nini? Hapana, tumika we mwanaume, mke wako avae, akae nyumbani na watoto, awalee watoto. Mna watoto, hamna watoto, mke akae nyumbani, aheshimu amri ya Mwenyezi Mungu, aheshimu amri ya Mwenyezi Mungu. Watabariji tabariji ya jahilia, msije mkatoka mkawa mnaonekana kama wanawake mabarabarani, kama vile wanawake wa zamani kabla ya Uislamu. Sasa hili ni jibu ambalo unaweza kumpa mtu ambaye atapendelea kujua sheria inasema nini kuliko mwanaume na mwanamke kufanya kazi. Hapana, mwanamke haruhusiwi kufanya kazi ya Kiislamu. Sasa sisi tutafanya nini? Mtegemee Mwenyezi Mungu. Wallahi, ukifanya sio kwa kusema nifanye ja, furahia mke wako, mwambie mke wangu jikalie nyumbani, mwabudu Mwenyezi Mungu, na mimi nakwenda kwenda kazi, saa zingine za kuswali zikifika na swali kwa kazini.
Tumwabudu Mwenyezi Mungu, tusije tukapata hasara kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi Mwenyezi Mungu mshahara wako huyo mdogo utakuwa na baraka, utakuwa na manufaa makubwa sana hapa hapa kwenye familia yako, na kesho kwa Mungu akhera utapata faida kubwa sana. Sasa jamani, naweza nikafikia hapa kidogo, naweza kuata dakika fulani za kuweza kuulizana maswali insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya wasimamizi wa vipindi hivi vya Kiswahili Halaqah na pia ndugu zetu wasikilizaji ambao kwamba tuko nao kwenye line. Kwa kweli Sheikh, tunatoa shukrani za dhati kwa kujitolea na kutupa mada hii na kuzidi kutupa ilmu kunako mada ambayo kwamba wamezungumzia siku hii ya leo ambayo ni kujichunguza au Self-Control katika Uislamu. Ndugu zangu wasikilizaji, ndugu zangu Waislamu, mada hii ni namba 3. Kuna mada mbili, mada namba 1, namba 2 tayari zimeshazungumziwa na shekhe na tayari zimerekodiwa na kuwekwa kwenye YouTube. Kwa hiyo kwa yule ambaye kwamba anataka kuyafuatilia kwa ukaribu, anaweza kwenda kwenye YouTube Kiswahili Halaqah akapata mada hizo. Na leo kwa wale ambao kwamba walikuja au walijumuika nasi kwa muda hapa nyuma, Sheikh alikuwa akizungumzia mambo ambayo kwamba yanamsababishia au yanasababisha mwanadamu kuwa mbali au kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kama ulivyomsikia, ikiwa kuna lolote ambalo kwamba labda kufahamu unapenda Sheikh aliweke wazi, basi tungekuomba tu utumie ujumbe mfupi kwenye namba hizi zifuatazo au 202 262 5134. Naona ndugu yangu Sheikh Salum hayupo, basi tumia namba 202 262 5134. Nitafungua laini yako ili upate kuuliza swali lako kwa Sheikh moja kwa moja. Na ikiwa una swali upendi kuuliza swali moja kwa moja, basi unaweza kutuma swali lako katika hali ya ujumbe na tukalisoma ili Sheikh apate kulijibu. Naam. Ndugu zangu Waislamu, karibuni. Sheikh yuko tayari hapa kujibu maswali yetu. Na ndugu yangu Sheikh Salum anasema yupo, basi namba zake nafikiri mnazizoea ni 512 627 7009. Pia unaweza kumtumia ujumbe tukapata kufungua laini yako. Naam Sheikh, kuna swali ambalo limenijia. Ndugu yetu kutoka Kanada anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana Sheikh kwa kutupa mada hii muhimu sana, hasa kwa sisi ambao kwamba tunaishi maeneo haya ya umagharibi. Ndugu yetu anauliza ikiwa anasema kwamba mimi kawaida yangu huwa nasali na natekeleza ibada nyingi sana ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufahamisha tuzitekeleze, lakini tatizo lake limoja au miongoni mwa tatizo ambayo kwamba anayo ni kukasirika. Anapokasirika anashindwa namna ya kujicontrol, self control wakati wa kukasirika na kuwa hana. Alikuwa anaomba nasaha kutoka kwako shekhe, afanyeje ili apate kuwa na hii self control pale ambapo kwamba amekuwa mwenye hasira. Mwisho wa swali.
Naam, wallahi swali hili watu wengi sana wanakuwa wanashindwa kuweza kujicontrol na kujirudisha kwenye mstari, mpaka inapatikana magonjwa, mpaka waganga wanashindwa kuyatibu.
Magonjwa ya stress, magonjwa ya mtu unamkuta mtu analia bila sababu, mtoto na mtu anacheka sana bila sababu, mtu anaotaota vitu vibaya, mtu manake magonjwa ya nafsi ni mengi sana. Sasa Mtume swalla anasema, alikuwa anamuhusia sahaba wake, la taghdab, acha tabia kukasirika ovyo ovyo. Sasa kama kukasirika hao, manake utafanya nini wakati ukasirika kuna kujia bila mpango? Sasa dawa ya kwanza ya mtu kusema upate kunusurika na haya magonjwa mabaya na iliyobana nafsi, anasema Mwenyezi Mungu, azikr. Kama na wewe unakwenda kufanya dhikri, dhikri ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa maneno, dhikri ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa roho, dhikri ni kutaja wema wa Mwenyezi Mungu na wema Mwenyezi Mungu aliyofanyia viumbe mpaka naendelea kufanya. Unakuwa na mazoea ya kutaja taja vitu kama hivi. Hebu kwanza, hebu tizama vile Mwenyezi Mungu alivyoitandika mbingu. Kila nyumba yetu ina manguzo, ina hivi na hivi, lakini mbingu hazikaa hazina nguzo. Wewe unajaribu sasa pengine huweza kwenda kwenye tabia hiyo ya kuwaza maneno makubwa ya Mwenyezi Mungu. Hebu jichunguze kwenye nafsi yako, umkumbuke wewe ulipozaliwa. Hautaki kumbuka ulipozaliwa. Hebu kumbuka mtoto uliyemzaa. Sasa uko hojakumbuka. Hebu kumbuka mama aliyekuzaa. Leo anashinda hata kusimama, amekuwa mzee. Vile ulivyokuwa mtoto unatambaa, mama baba aliyekuzaa na yeye anarudia kwenye tabia ya mtoto. Sasa unapokumbuka vitu kama hivi, ndio hizo ni katika njia za kumtaja Mwenyezi Mungu. Bidhikrillahi tatma'innul qulub. Unapomtaja Mwenyezi Mungu roho inatulia. Habari ya kisirani, habari ya kulia, habari ya kucheka cheka hovyo, habari ya kulialia hovyo, vyote magonjwa haya ya kutoa atatoka. Hebu kwanza tusikilize jambo hili. Mganga, unapokwenda kwa mganga, wewe si mganga, lakini Mwenyezi Mungu anakuambia chukua maji haya kunywa. Vita alivyoweka mganga hauvijui. Wewe unakunywa yale maji, unajiamini kwamba nimekunywa dawa. Kumbe mganga hakuna kitu amefanya, amekupa maji tu unywe, na anakwambia maneno ya kukutuliza. Zile wasiwasi zilikuwa rohoni unaziacha kwa sababu unamwamini huyu ni mganga wa ajabu, dunia nzima na msifu. Na mganga anakwambia kunywa haya maji tu, naenda kae pale dakika 15, sasa nitakuja. Unakaa baada ya dakika 15 kuja kukuuliza, unasikia roho yako inaguduka kutuka, unasikia kama unalialia hovyo. Sasa hapana, daktari, nashukuru sana, baada ya kunywa yale maji kwa kweli nimeisikia mpaka nimepata usingizi. Baada ya siku ngapi nilikuwa sina usingizi. Kitu gani mganga amefanya hapa? Mganga kwa sababu ya kumwamini huyu mganga, ni mganga wa ajabu. Kwanza hilo. Jambo la pili, kusema hii dawa amenipa ni dawa ya ajabu ilimsaidia fulani. Jambo la tatu, unayafanya yale yale mganga amekwambia kuyafanya. Sasa jamani, huyu mganga, wewe nani mtu mwenye akili anaweza kusema mganga anamshinda uwezo Mwenyezi Mungu? Mungu anakwambia kumkumbuka Mwenyezi Mungu, Kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa roho, kumuwaza wema wake, uzuri wake, pepo yake, watu wema, vile Muhammad alivyokuwa, vile Nabii Isa alivyokuwa, vile Nabii Musa alivyokuwa. Unapokuwa na tabia za kusoma Qur'ani, kusikia visa vya watu wa Mwenyezi Mungu, kusikia mihadhara kama hii, maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ujitulize we mwenyewe, uchukue ile kama vile ule mganga alikupa maji ya kunywa, nafikiri ni dawa ya ajabu, na ukalala usingizi ukajisikia, oh, mganga amenipa dawa ya ajabu. Sasa hivyo hivyo, amini kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo dawa kubwa sana ya kutuliza. Sasa shehe, kama nafanya hivyo sijapata faida, endelea. Halafu katika kuendelea kumtaja Mwenyezi Mungu na kumfikiri, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, uwe vile vile unajizoweza mapenzi kumpenda Mwenyezi Mungu. Nakupa mfano. Unaweza kuona vijana wanaishi pamoja. Vijana fulani wanapenda mpira, vijana fulani wanapenda kwenye library kusoma vitabu, vijana fulani wanapenda kwenda kwenye muziki, vijana fulani, kila mtu ana jambo ambalo kalipenda, lakini mapenzi ya jambo hili yameanzaje? Ni kujizoweza. Mtu alikuwa upende mpira, vijana wanakulipia tikiti, wewe una pesa hutaki kulipa tikiti kwa sababu si mazuri yako mambo ya kwenda mpirani, si mazuri yako mambo ya kwenda sinema. Watu vijana rafiki zako wanataka uingie, uwe mshabiki mwenzao, wanakulipia tikiti, unakwenda sinema mpaka mwisho, na wewe unaweza kuna walipia watu tikiti, oh, sinema fulani sema nzuri. Hizo antenima tunazifanya kumfuata shetani, tuzifanye hizo antenima kumfuata Mwenyezi Mungu, kupenda dini ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, unapofuatana na watu wema, unasoma vitabu vya watu wema, unasikia mihadhara, wallahi siku moja vyote vyote hivyo vitatoka bila kujielewa, bila kujielewa. Mungu ndiye ana uwezo kuliko yule mganga niliyekupa mfano. Sasa kwa hiyo narudi jibu la msikilizaji, nakuwa ni visirani bila sababu, nakuwa nalia bila sababu. Jambo kama hili dawa yake rudia kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu. Ukianza kusikia, unaanza kusikia vitu vinakujiajia kama vile unataka. Fungua haraka, nenda kwenye YouTube, nenda kwenye Google, tafuta muhadhara mzuri wa Sheikh mzuri unayempenda, Mswahili mwenzetu, atatoa mifano pale ya Mwenyezi Mungu, pengine atakwambia mfano yule yule uliokuwa nao, na sababu ulazima utafute sababu ya mwanzo wa ugonjwa huyu ulikupata kwa sababu gani. Kuna sababu ambayo huikumbuke. Sasa ni kwamba tungekuwa tunazoea kuonana, pengine unaweza kumpata mama yangu baada kama nipigia simu, tutazungumza mazungumzo zaidi mpaka nifanye utafiti nijue sababu gani zilizomfanya hivyo, na hizo sababu zina tibabu zake. Kuna dhikri, kuna mambo ya rukia, kuna mambo yani, ziko dawa ambazo Mtume amezitaja na Mwenyezi Mungu amezitaja, zinaweza zikamsaidia inshallah. Sijui kama nitakuwa nimejibu swali.
Naam Sheikh, shukran, nashukuru. Bila shaka akiwa akubainikiwa vizuri anaweza kufahamisha inshallah na kufahamisha hilo.
Naam.
Naam, ni kweli kabisa.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Bila shaka taja kwamba naam.
Naam. Naam.
Basi inshallah ndugu zangu Waislamu, karibuni yote ambaye ana swali, namba ni 202 262 5134, au unaweza kutumia namba ya Sheikh Salum 512 627 7009. Karibuni. Naam, naona watu labda tumefahamu maswali, hakuna maswali zaidi. Na ndio muda umerepa upande huu wa East Coast. Kwa hiyo inshallah sisi tungependa kutamatisha kikao chetu hichi hivi sasa. Nipenda kumwomba Sheikh atusomee dua ili tukamilishe kikao chetu inshallah. Naam Sheikh.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbul Alamin, ya Akramul Akramin. Allahumma akrimna bil iman sadiq, Allahumma akrimna bil a'mal salihat, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, al mu'minina wal mu'minat, al ahya minhum wal amwat, ya Rabbul Alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, tunashukuru, shukran wote ambao kwamba tulikuwa pamoja kwenye laini na wale ambao kwamba wataifuatilia darasa hili muhimu katika jamii yetu ya Kiislamu baadaye kwenye YouTube. Allah kujazeni kila la kheri kwa kila mkitendacho insha Allah. Basi tena hapo kesho asubuhi saa 4 kamili kwa majira ya upande wa East Coast atakuwa na shekhe ndugu yetu Sheikh Yatim Abdul Samad kutoka Burundi akizungumzia kuhusikana na mshikamano wa na udugu wa Kiislamu. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.